Kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa wa Ruvuma RCC kimeagiza wilaya Songea kukaa na kukubaliana na wananchi maeneo ya Yerusalemu na Tunduma ambao yapo katika kata Wino halmashauri ya Madaba mkoani Ruvuma, ambapo wilaya Songea imeomba kuongeza maeneo mapya kama sehemu ya shamba la miti la Wino, huku changamoto ikiwa maeneo hayo na makazi ya watu. Akisoma taarifa ya kuomba maeneo Yerusalemu na Tunduma ambayo yapo katika kata ya Wino halmashauri ya Madaba mkoani Ruvuma, Isa Mlela, meneja TFS wilaya Songea, amesema sababu za kuomba maeneo hayo ni vitendo vya shughuli za kijamii ambazo zinafanywa na wananchi, ukiwemo uchomaji wa moto wakati wa uandaaji wa mashamba, hali inayohatarisha usalama hifadhi ya miti ambayo ipo katika kijiji cha Ifinga.
Wakazi wa eneo hilo wanahatarisha ustawi wa hifadhi ya misitu ya tarafa ya Ifinga na Mkongotema kwa uchomaji wa moto hovyo ambao unaofanywa kila mwaka na kusababisha hasara kuunguza ekari nyingi za misitu ya TFS pamoja na wananchi. Kwa hiyo sababu mojawapo ambayo imepelekea ni kwamba eneo hilo ndio chanzo cha mioto yote ambayo inachomwa, mioto ambayo haijapangwa katika utaratibu unaotakiwa.
Kile kitongoji, Mheshimiwa Mwenyekiti, kiusalama ni hatarishi sana. Wahalifu wote walioharibu maeneo mbalimbali wanakaa kule. Lakini kwa zaidi ya miaka 15 kitongoji kile kina ugomvi kati ya kijiji cha Lilondo na kijiji cha Mkongotema. Hakuna anayekubali kwamba hiki kitongoji kiko chini ya mamlaka ya nani. Kwa hiyo hawana serikali. Na watu ni wengi sana, zaidi ya watu 300, lakini hawana mwenyekiti wa serikali ya kitongoji wala kijiji. Na kule hakuna watoto, ni watu wazima watupu. Lakini eneo lile kule ni zuri sana kwa ustawi wa miti, na kama alivyosema mhifadhi, kuna vyanzo vingi vya maji. Kwa ukisikia mauaji yametokea Madaba, ni pamoja na eneo lile.
Baada ya kuonekana eneo hilo na makazi ya watu, huku serikali kupitia TFS wakiwa tayari kutoa fidia kwa wananchi ili wahame, wajumbe wa kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa wa Ruvuma RCC wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Laban Thomas wameishauri wilaya Songea kurudi kwa wananchi ambao wapo katika maeneo hayo na kufanya nao makubaliano ili kuondoa migogoro ambayo italeta madhara makubwa baadaye.
Yaani kumlipa mtu fidia ni pande mbili, kati ya mlipaji na mlipwaji. Wanaweza kupanga kwamba tutawalipa fidia, wale wakataa kulipwa fidia. Kwa hiyo nadhani busara ilitakiwa kwanza waende wakafanya maridhiano nao, wakubaliane, ikiwezekana wawalipe kabisa, wawe wameshaondoshwa kwenye lile eneo, ndo jambo hili sasa lije hapa pakiwa salama pale, badala sisi tukalipitisha hapa alafu ukienda kule tukazua vurugu, alafu itaonekana kwamba tumeanzisha ugomvi usiokuwa na tija.
Kwanza tungerudi kwa sababu kama ni kitu amekiagiza sasa hivi, vyema turudi, nadhani na Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na serikali ya kijiji na diwani wa kata husika, twende tukafanye maridhiano. Kisha kubaliana, kwa sababu ni kwa nia njema kabisa.
Nafikiri tukubaliane, Mlela, tukubaliane, na ndio maana unaona yote mliombea tumepata uthibitisho. Nendeni, rudini tena mkakae na wale wananchi mkubaliane, then mkishakubaliana ndio mtuletee sisi, sawa?
Hii ni Site TV, Newton Ndenda.